Kanisa la Pentekoste Mwandiga. Leo nipo katika sikukuu hii ya Krismasi ambayo kwetu sisi tunapoifikia tunaamini kwamba tunakuwa tumefikia ukombozi wa kuzaliwa kwake Yesu Kristo hapa duniani. Ndiyo maana tunasherehekea Christmas, maana yake ni ukombozi kwa watu wote. Dunia nzima inashangilia kuzaliwa kwake Yesu Kristo duniani. Kwa hiyo kila Mtanzania, jamaa, ndugu, marafiki wote, madhehebu yote yanapaswa kushangilia siku hiyo ya Krismasi kwa sababu ni ukombozi kwa dunia nzima. Naamini ya kwamba sherehe hii itakuwa ya amani, ya furaha na upendo. Nikisema hayo, ninajua kwamba wote duniani shamra shamra zinaelekea kwa sababu mfalme wa amani amezaliwa. Mungu awabariki wote.
Kwanza kwa majina yangu naitwa Elia Herman, nampenda Yesu, nimeokoka. Na washauri vijana, Christmas ndio hii hapa, maana yake ni umoja na kushirikiana katika Yesu. Yesu kazaliwa kama kijana, tusijichanganye, maana mambo mengi yanapita katika dunia.
Kwa majina naitwa Tabita Mlungu, nimeokoka na nampenda Yesu. Katika kipindi hiki cha sherehe hizi za Krismasi, napenda kuwashauri sana wakina mama kuwachunga watoto wao sana, hasa kuhakikisha kwamba wanahudhuria katika nyumba za ibada.
Ni salamu za Christmas kutoka kanisa Pentecosta Kibingo Mwandiga. Leo tumetembea na wachungaji, wametupa salamu zao nyingi wakisema kwamba Bwana Yesu Kristo alipokuja duniani kuchukua ulimwengu wa kuokoa ulimwengu wake, alihubiri amani, upendo na vinginevyo. Hivyo katika siku za Christmas kama hizi tunapaswa kuwalinda watoto, kudumisha upendo, ikiwezekana badala ya kwenda kufanya starehe tukatembea wagonjwa katika hospital mbalimbali. Na nikiripoti kutoka Kibingo Mwandiga, ni Mohamed Chahe wa DuniaLeo.